Na kwa muda mchache sana, na somo letu linaitwa urithi mzuri. Urithi mzuri. Wakati namuomba Mungu sana mwezi wa kwanza, Mungu akawa ananifundisha vitu vingi sana. Ananiambia watoto wangu nawapenda sana, lakini nimewaandalia urithi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimewaandalia urithi mzuri.
Mzuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika dunia hii tulionayo, katika siri ya mafanikio imewekwa katika urithi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siri ya mafanikio katika dunia ya watu wanaomuomba Mungu au kumcha Mungu, siri ya mafanikio imewekwa katika urithi, lakini pia inapatikana katika urithi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hicho ni kitu lazima ujue, lakini pia utamani kusikia na kujifunza pia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha tulionayo yanahitaji hekima sana, lakini pia yanahitaji ufahamu sana, yanahitaji akili ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika mambo mazuri ambayo tunayatamani au katika vitu vizuri ambavyo tunavitamani viko katika eneo la urithi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo mawili yanayofanana katika dunia hii. Kwenye dunia hii tulionayo kuna mambo mawili yanafanana, lakini ukiyatofautisha hayafanani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na huko ndiko ambako kuna vitu ambavyo mwanadamu anavitafuta lakini vimefichwa. Na huko ndiko ambako mwanadamu anavitafuta lakini havipati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu namba moja, Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa kitu kinaitwa urithi mzuri. Kuna kitu kinaitwa urithi mzuri. Ukiandika hicho kitu katika maisha ya mwanadamu alionayo, kuna kitu kinaitwa urithi mzuri. Urithi mzuri. Na kitu namba mbili, kuna kitu kinaitwa urithi mbaya. Ni vitu viwili vinafanana. Kuna urithi mzuri na kuna urithi mbaya. Ni vitu vinafanana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa katika eneo la maisha au katika eneo la maombi yako, yamesetiwa katika vitu viwili. Kuna watu ambao wanaishi kwenye urithi mzuri, wapo duniani, lakini nitakuja kutoa asilimia zake ambazo kibiblia zinatajwa. Na kuna watu ambao wanaishi kwenye urithi mbaya, nao ni asilimia ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika eneo la kuomba au kujitafuta katika maisha, lazima kwanza ujijue wewe ni chimbuko gani, wewe ni asili gani, na wewe ni mtu aina gani, na wewe unaishi katika nini, lakini ni kitu gani kisichowezekana, lakini ni kitu gani ambacho umekitamani akiwi, lakini ni vitu gani ambavyo kila tangu umeomba havijawahi kutokea au kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika maisha tunabarikiwa baada ya kujua kimwili, namba moja. Tunafanikiwa katika maisha baada ya kujua kimwili, namba moja. Namba mbili, kwa sababu kila mmoja anaweza kazaliwa mwilini, maana anaanzia mwilini kila mmoja. Namba mbili, mwanadamu anaweza akazaliwa rohoni. Akazaliwa wapi? Akazaliwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika maeneo mawili kwamba mwanadamu amezaliwa mwilini, lakini baadaye akijua kubadilisha urithi wake anaweza akaamua kuzaliwa rohoni. Sasa kuzaliwa mwilini maana yake unaweza ukazaliwa na tabia zote, vitu vyote na mambo yote ambayo uliyazaliwamo tunasema. Maana yule aliyekuzaa au mahali ulikozaliwa au mahali ambapo ukoo ulikusababisha umekuwepo, inategemea kuna nini. Je, kuna urithi mzuri au kuna urithi mbaya? Sasa kinachokuja kumata na kusimama katika maisha ya mwanadamu ni kitu kinaitwa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinaitwa nini?
Oh.
Kinaitwa roho. Roho ndiyo kitu pekee kinachobadilisha mambo ya mwili kuwa rohoni na kumfanya mtu afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho pekee au mambo ya rohoni ndiyo yanayoweza kusababisha kwa habari ya urithi mbaya kuwa urithi mzuri Kwa sababu kila aliyezaliwa mwilini anaweza akayaishi ya mwilini ambayo yaliishi katika ukoo, katika nafasi na katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu yule anapokuja kujua au kufahamu, maana yake anapotambua sasa yule aliyezaliwa katika urithi mbaya anaweza kugeuzwa akawa katika urithi mzuri. Ndio maana tumesema kuna maeneo mawili ya mwilini na kuna mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Asilimia ya watu ambao wanaishi katika urithi mbaya kidunia au kimkoa au kitaifa. Kibiblia tunasema kwamba watu zaidi ya asilimia 75, asilimia sabini na ngapi? Asilimia 75 kidunia, kitaifa na kimkoa, ni watu ambao wanaishi kwenye urithi mbaya, asilimia 75. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo asilimia 75 ya watu kidunia, kitaifa, lakini pia kimkoa na kifamilia wamesetiwa katika eneo la urithi mbaya. Lakini asilimia 25 ndo asilimia pekee ambayo watu wanaweza wakazaliwa katika urithi mzuri, na ni watu ambao wanaweza wakaishi katika urithi mzuri kidunia, kitaifa, lakini pia na kimkoa au kiwilaya na kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unakuja kuona kwamba waliofanikiwa ni wachache sana, lakini wenye changamoto ni kundi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kundi kubwa sana. Sasa tunapokuja tena katika eneo la mabara na mabara, wanasema kwa Afrika hiyo imepita zaidi ya asilimia 75, kwa sababu kuna vitu ambavyo walivijenga waasisi wa Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha ambayo tunayaishi, lazima uweze kujichunguza na kuweza kujifahamu kwamba wewe ni mlisi katika nini. Hicho kitu lazima ukitafute kukijua. Wewe ni mlisi wa nini na ni mlisi katika eneo gani na umerisi nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na umerisi nini kwenye familia unayoishi au mahali ulikotokea, kwa umri ulionao una uwezo wa kujua kama ukisearch. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu mwenye akili nzuri, mwenye ufahamu mzuri, ana uwezo wa kusearch. Anaweza akasearch kwa habari ya mambo ya mwilini na akayaleta rohoni na akapata majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama akishindwa kusearch, maana yake anaweza akawa kwenye urithi mzuri alafu asiuishi urithi mzuri. Anaweza akawa alitokea kwenye kisiki na chanzo cha urithi mbaya akaendelea kuishi kwenye urithi mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni vitu ambavyo vinahitaji hekima sana, lakini pia na mahesabu mengi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia katika Biblia jinsi ambavyo Mungu aliumba dunia, alichokuwa akikiumba, maana yake alikuwa akimtengenezea mwanadamu urithi. Maana baada ya kuiumba dunia, maandiko yanasema akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu yeye aliandaliwa urithi, alafu ndo akaja. Maana yake kwamba wewe unaweza ukawa ulikuwa huko tumboni, lakini urithi wako umeshatangulia, kwa sababu kabla ya wewe kuwepo duniani, maana yake kuna watu waliokutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu waliofanyaje?
Amen.
Waliokutangulia. Sasa inahesabika uko katika urithi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko katika nini?
Amen.
Katika urithi gani? Kwa sababu baada ya Mungu kuiumba dunia akaikamilisha, ndipo mwanadamu anapoumbwa kutengenezwa. Maana yake nini? Kwamba azaliwe, aumbwe, akute vitu vizuri vikifanyaje? Vikimsubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kadhalika ndivyo ilivyo. Ukisoma katika Biblia mara nyingi anasema nalikujua tangu tumboni mwa mama yako, nalikujua kabla hujaingia tumboni mwa mama yako. Anasema nalikutakasa. Anasema nalikufanya kuwa nabii wa mataifa. Mwanadamu waga anafanyiwa baraka kabla ya kuiona baraka. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anapozaliwa, maana yake kuna vitu vipo kwa ajili yake, lakini inategemea alikuwa katika siri gani, madhabahu gani, alisimama katika ukoo gani, alizaliwa na jamii ipi na kitu kipi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa kwanza. Mwanzo 2:1.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo 2:1. Leo ni mwezi wa pili tarehe 1. Twenda kujifunza kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema au pastor anaongea kwake.
Amen.
Ndio anasemaje kitabu cha Mwanzo 2:1? Aha, basi mbingu na nchi zikakamilika.
Basi mbingu na nchi zikakamilika.
Stop kidogo hapo, kuna koma hapo. Asema basi mbingu na nchi zikakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nakuombea mwezi wa pili mambo yakamilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu mambo yakamilike kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mambo yako yakamilike mwezi huu yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri na vigelegele. Anasema basi. Niliwahi kuelezea kwa habari ya maneno katika Biblia, kuna neno basi sasa. Basi mbingu zikafanyaje? Zikakamilika. Kumbe katika maisha kuna kitu kinachokamilisha, na kuna maisha, kwenye maisha kuna kitu kinachotengeneza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema basi mbingu na nchi zikakamilika. Zikafanyaje?
Zikakamilika.
Zikakamilika. Na leo ni tarehe ngapi?
Tarehe
Tarehe 2, tarehe ngapi? Mwezi wa pili tarehe ngapi? Tarehe 1. Mwezi wa pili tarehe 1. Anasema basi mbingu zikafanyaje?
zikakamilika.
Zikakamilika. Ndio, aha. Aha.
Anasema na jeshi lake lote.
Na jeshi lake lote. Mwezi wa pili Mungu kuna kitu alikifanya. Tutaendelea kujifunza, utaona wiki hii, na kisha tunaanza mfungo wa siku 3. Kwa hiyo mjiandae matumbo vizuri. Kila mwezi wakati tunafunga siku 3. Kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni mwendo wa mfungo masaa 12 12 na kuandaa hapo kisaikolojia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Anasema na jeshi lake lote. Hapa ameweka na kituo. Na jeshi lake lote. Mwezi wa kwanza una nafasi yake na mwezi wa pili una nafasi yake. Hizi namba unazozisoma katika Biblia zina maana sana. Zina maana sana. Ndio maana kuna namba 1 na kuna namba 2. Lazima ujue namba ambayo inaishi katika Biblia, hiyo nayo pia ni point ya neno katika maisha yako. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema kila neno ndani ya Biblia anasema rafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Anasema basi mbingu na nchi zikakamilika. Anasema na jeshi lake lote. Kumbe mwezi wa pili Mungu anaenda kukamilisha aina ya vitu fulani ambavyo havikukamilika mwezi wa kwanza. Kumbe mwezi wa pili Mungu anaenda kutengeneza mambo fulani ambayo hayakukamilika mwezi wa kwanza. Na ninataka mwaka huu na mwezi huu wa pili uwe mwanzo wa baraka katika maisha yako.
Amen.
Yale yaliyosalia, yale ambayo hayajatengenezeka, yale ambayo hayajaundwa, mwezi wa pili Bwana akafanya jambo kwa ajili yako.
Amen.
Mwezi wa pili Mungu akafanya kitu kwa ajili yako. Mwezi wa pili Mungu ainue chemchemi kwa ajili yako. Mwezi wa pili Mungu atengeneze jina kwa ajili yako. Mwezi wa pili Mungu atengeneze njia kwa ajili yako. Mwezi wa pili Mungu ainue jeshi kwa ajili yako. Mwezi wa pili Mungu ainue biashara kwa ajili yako.
Amen.
Ningekuwa ni wewe ningejipigia makofi mazuri na vigelegele. Anasema mbingu zikafanyaje? Zikakamilika. Anasema na jeshi lake lote. Jeshi ambalo utatembea nalo mwezi wa pili la ulinzi, hujawahi kuliona, hujawahi kukutana nalo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema na jeshi lake lote. Ndio maana mwezi wa pili lazima ukae sawa sawa. Kuna jambo zuri litaletwa kwenye mikono yako. Kama hujakaa vizuri, unaweza ukaanguka chini kwa sababu ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakuombea mwezi wa pili Mungu akupe stamina nzuri kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akupe stamina nzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Akupe stamina ya maisha yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Habari njema inaenda kutokea kwenye maisha yako mwezi wa pili.
Amen.
Habari njema inaenda kutokea mwaka huu kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Habari njema itatokea kwenye malango yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri wewe. Haleluya.
Amen.
Anasema mbingu zikafanyaje? Zikakamilika. Anasema na jeshi lake lote. Na jeshi lake lote. Kuna jeshi kukamilika kwa ajili yako. Kuna jeshi kusimama kwa ajili yako. Kuna jeshi kuinuka kwa ajili yako. Na mimi ninakuombea jeshi la kuinua kazi na kuikabidhisha mikononi mwako liinuke kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea jeshi la ulinzi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea jeshi la biashara kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea jeshi la kazi kwa jina la Yesu. Pokea jeshi la ndoa kwa jina la Yesu. Pokea jeshi la ulinzi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Jipigie makofi mazuri. Anasema na jeshi lake lote. Kuna jeshi kukamilika kwa ajili yako. Kuna watu wanaopungua na kuna watu waliokamilika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati namuomba Mungu ananiambia ni wakati wa kutambua kwamba urithi wenu ni upi. Ni kweli baba zenu waliwaachia urithi mbaya, lakini mimi niliwaandalia nini kwa ajili yenu? Nilipoisoma Biblia nikaanza kuona harufu ya urithi mzuri, nikabaki na shangaa, nikasema sitatembea nimekata tamaa, bali nitaziona mbingu, nitaziomba mbingu, nazo zitafunguka, zitakuja kwa ajili yangu, zitaleta biashara kwa ajili yangu, zitaleta kazi kwa ajili yangu, zitaleta mafanikio kwa ajili yangu. Na mimi ninakuombea mwezi huu wa pili, Mungu asababishe mbingu zifunguke kwa ajili yako, mbingu zifunguke kwa ajili yako, baraka zifunguke kwa ajili yako, maisha mazuri yaje kwa ajili yako, mbingu zifungue malango kwa ajili ya baraka zako.
Amen. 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 Amen.
Jipigie makofi mazuri na vigelegele.
Amen.
Hakuna anayeweza kuzuia wewe usitimize kusudi, bali Mungu ameshaidhinisha. Ndio maana nimekwambia, naona Mungu amesha saini kufanikiwa kwako tayari kwa jina la Yesu.
Amen.
Wala hakuna kubatilisha, wala hakuna kuzuia. Mwezi huu wa pili unaingia kwenye baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ulivyo mwanzo, ni mwanzo wa kuingia kwenye baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri mazuri wewe. Anaendelea anasemaje hapo? Ndio?
Anaendelea anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote.
Ndio. Na siku ya saba? Ndio. Mungu alimaliza kazi yake yote, ambayo ni siku ya saba ya leo. Mungu ameshamaliza kazi kwa ajili yako.
Amen.
Tulimwomba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tunaenda kustarehe kwa ajili ya kukamata baraka, kusubiria majibu yetu, kukamata majibu yetu na kuishi kwenye nafasi zetu.
Amen. Amen. Amen.
Ningekuwa ni wewe ningejipigia makofi mazuri.
Amen.
Rudia tena, watu hawajasikia, wengine wako mbinguni, mawazo yako mbali. Aha.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba Mungu alimaliza aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimaliza kazi yote aliyofanyaje?
Aliyoifanya.
Aliyoifanya. Mungu kuna wakati anakamilisha kazi yake, lakini je, unafahamu? Unajua? Unatambua? Unaweza ukaishi kwenye urithi mbaya ukiwa hujajua, lakini baada ya kujua unaweza kutoka kwenye urithi mbaya. Sema amina. Na hapa leo ninaona watu wanaotoka kwenye urithi mbaya wanaelekea kwenye urithi mzuri.
Amina.
Naona watu wanaotoka kwenye urithi mbaya wa babu zao, urithi mbaya wa ukoo, wanaingia kwenye urithi mzuri wa baraka zao.
Amen.
Pokea huo urithi mzuri tena kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea urithi tena mzuri kwa jina la Yesu.
Napokea.
Huyo Mungu aliyezikamilisha mbingu akamilishe majibu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyo Mungu aliyekamilisha neema akamilishe neema kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyo Mungu aliyekamilisha baraka akamilishe baraka kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaona Mungu anakuja na jeshi lake kwa ajili ya baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona Mungu anakuletea baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona Mungu anakuja na neema iliyozidi mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ongeza makofi mazuri wewe, acha kushanga shanga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zaburi sura ile ya 2 mstari wa 7. Zaburi 2:7. Huu ni mwezi wa pili huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Zaburi 2:7 anasemaje hapo mtu wa Mungu?
Anasema, nitaihubiri amri.
Aha. Anasema nitaihubiri amri, ndio?
Bwana aliniambia, aliniambia.
Bwana alifanyaje? Aliniambia. Anasema nitaihubiri amri, Bwana aliniambia. Haleluya.
Amen.
Nitaihubiri nini? Amri. Bwana alifanyaje?
Aliniambia.
Aliniambia. Kumbe kuna amri ya kwenda kufanikiwa kwako.
Amen.
Kuna amri ya kwenda kuongezeka kwako.
Amen.
Kuna amri ya kwenda kwenye urithi wako. Sema amina. Na mimi natamka uende kwenye urithi wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uende kwenye urithi wako mzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Uende kwenye urithi wa baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Jiongezee makofi mazuri. Anasema Bwana akafanyaje?
Aliniambia.
Bwana aliniambia. Kumbe waga tunaambiwa. Waga tunafanyaje?
Tuna.
Tunaambiwa. Lakini hatusikii wengine. Masikio yalishazibwa na mizimu, yalishazibwa na wachawi, yalishazibwa na maneno mabaya. Yakiambiwa hayasikii, maana wanajua siku ukisikia utachomoka katika machozi, utachomoka katika huzuni. Na leo hayo masikio yako yatasikia neno la Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Yatasikia neno la Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri. Aha, rudia tena pale. Ndio.
Anasema, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Anasema Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, leo nimefanyaje?
Nimekuzaa.
Lazima uelewe hivyo vitu. Ndio maana nimekwambia kuna kuzaliwa mwilini na kuna wakati wa kuzaliwa rohoni. Sasa katika kuzaliwa rohoni lazima ulijue neno. Unaweza ukaishi kwenye umaskini wa mababa zako na mababu zako, kumbe hukutakiwa kuishi huo umaskini, ulitakiwa kutoroka na kukimbia na ukaenda kwenye baraka. Ila kwa sababu hukujua, ulikung'ang'ania ukakushikilia.
Amen.
Leo malaika watakuchomoa kwa jina la Yesu. Jeshi la malaika litakutoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Muumbaji wa ajabu atakutoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Atakuingiza kwenye urithi mzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri. Ndio.
Anasema,
Aha, rudia tena kwa watu hawajasikia alikuwa mbinguni, ndio?
nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimefanyaje?
Nimekuzaa.
Nimekuzaa. Na mimi nakuombea neno jipya likazaliwe kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno jipya lizaliwe ndani yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno jipya lizaliwe kwenye maisha yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neno la kazi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neno la mtaji kwa jina la Yesu. Pokea neno la uponyaji kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neno la faida kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neno la amani kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neno la mafanikio kwa jina la Yesu.
Napokea.
Naona neno jipya linazaliwa ndani yako kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Naona vijana wanapata vitu vizuri kwa ajili yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona mnaongezeka kanisa wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri mazuri. Anasema leo mimi nimefanyaje?
Nimekuzaa.
Nimekuzaa. Mimi leo
Kuzaa.
kuna kuzaliwa. Tamani kuzaliwa. Tamani Mungu akuzae upya. Tamani kuzaliwa upya. Unamwambia Mungu, niondolee tabia hizi nilizonazo za kiburi, kudharau watu, kutukana watu, kubeza watu, kuwaona watu hawafai. Mwambie Mungu, niondolee hicho kitu. Huo unaitwa urithi mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, niondolee hiki kitu nilicho nacho cha kutokupenda watu wengine, najiona mimi ndio nafaa kuishi duniani. Mwambie Mungu, niondolee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie Mungu, niondolee hili mkosi ambalo nililisi kwa mamangu, maana mpaka ananizaa mimi ameshaolewa nyumba 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, niondolee, alafu nizaliwe upya. Ile tabia iliyonishikilia zamani, unamwambia Mungu, niondolee, nizaliwe upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu Mungu akivisikia unavinena, maana yake ameshakupeleka kwenye utukufu. Na leo naona Mungu anakupeleka kwenye baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona watu wanapelekwa kwenye baraka zao leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona watu kuna vitu vinazaliwa upya ndani yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona watu baraka zinazaliwa upya ndani yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri. Anasema mimi leo nimefanyaje? Nimekuzaa. Tamani uzaliwe katika urithi mzuri. Wazazi wako hawakujua, wangejua wangepambana, ila kwa sababu hawakujua lazima ujue wewe. Sema amina.
Amen.
Sema nimeshajua mimi. Sema amina. Sema nimeshajua mimi.
Nimeshajua. Nimeshajua mimi.
Ukishajua wewe unajua cha kufanyaje? Cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua cha kufanyaje?
Cha kufanya.
Cha kufanya. Lazima ujue cha kufanya. Kwamba je, huu urithi nilionao ni urithi wangu? Hivi mimi ni wakuwa hivi? Umemwona shujaa hapa anashuhudia miaka zaidi ya 5 hana kazi, lakini ndani ya muda mchache tayari ameshapata kazi. Kuwa mwalimu wa sekondari sio mchezo. Yaani nafuu ungesema tu ni mwalimu wa Sunday school, mwalimu wa primary, hizo kazi zipo. Lakini mwalimu wa sekondari, yani uende ufanye interview alafu upate kazi uwe mwalimu wa sekondari, sio mchezo hiyo. Hiyo ni level nyingine hiyo. Manake Mungu wa madhabahu hii ni wa level iliyopitiliza. Sema amina. Ana uwezo wa kukunyanyua na kukuingiza kwenye kusudi.
Amen.
Sema amina. Ana uwezo wa kukunyanyua na kukupandisha.
Amina.
Sema amina. Ana uwezo wa kurudishia heshima.
Amen.
Sema amina. Jipigie makofi mazuri wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kinawezekana. Ni nani aliyeanza kuweza? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani aliyefanyaje?
Alianza.
Aliyeanza kuweza. Ukishaanza kuweza, Mungu ameshaweza kila kitu.
Amen.
Niliwaambia neno moja, haubarikiwi kwa sababu anayekubariki anafika kule kwenye mawingu. Unaweza kama unabarikiwa kwa sababu unajua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka ziko nyingi hapa. Nikikushuhudia nafasi za kazi ambazo wamepata mwezi wa kwanza hapa, utabaki unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna kitu lazima uweze kujua na kufahamu kwamba Mungu naye, lakini unafanya nini katika maisha yako ili Mungu akupe. Maombi yangu leo, Mungu akuvue urithi mbaya na kuvisha urithi wako mzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema Mungu akuvishe tena urithi mzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea urithi mzuri huo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea urithi huo mzuri kwa jina la Yesu.
Napokea.
Jipigie makofi mazuri mazuri. Ongeza tena makofi mazuri mazuri. Anasema mimi leo nimefanyaje? Nimekuzaa. Lazima utamani kuzaliwa na Mungu mwenye baraka. Sema amina.
Amen.
Lazima ukubali kuzaliwa.
Jikagua, unajiweka sawa, unasema hivi, mimi ni wa maisha haya, mimi ni wa hivi, alafu unavikataa, alafu unaanza kuumba kitu kipya katika ufahamu wako. Mimi nitashangaza ulimwengu, mimi nitashangaza dunia, mimi nitashangaza watu, mimi nitaongezeka sana. Sema amina.
Amen.
Ongeza makofi mazuri mazuri. Haleluya.
Amen.
Lazima ujifunze kuumba. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa namba moja pale ameongelea mimi nimefanyaje, nimekuzaa. Tamani kuzaliwa katika urithi mzuri. Simama katika maombi, omba kuzaliwa katika urithi mzuri ili Mungu akushangae. Watoto wako usiwakatie tamaa kwa sababu ya tabia za upande wa baba, upande wa mama. Anza kufanya kitu kwamba watoto wangu wanazaliwa katika urithi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna urithi mzuri na kuna urithi mbaya. Hivyo vitu usipovijua ndio vilivyowasababisha Afrika wakafeli. Ndio maana unakutaga watu Afrika ni rahisi mtu kusapoti mtu wa nje, si mtu kusapoti mtu wa ndani. Ndio maana Afrika mtu mzuri wanatafuta namna ya kummaliza, sio kumsapoti ili aendelee kusaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta vichawi ni vingi mitaani, yaani vinatafuta kitu kizuri kukiharibu, sio kukisapoti kitu kizuri kinyanyuke.
Amen.
Wewe chunguza, una mtoto nyumbani anakuwa wa kwanza, huwezi kuona anakuletea pongezi, hongera mama fulani, na hii milioni 5 utazidi kuongeza ongeza kwenye ada za mtoto. Wanatafuta namna ya kumfelisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naitwa urithi mbaya. Watu wanaishi kwenye urithi mbaya, chuki, usuda, ugomvi, vurugu, urithi mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe utakuwa miongoni mwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo utachomoka na utakubalika kwa jina la Yesu.
Amen.
Utachomoka na utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaendelea anasemaje?
Anasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako.
Aha. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Anasema uniombe. Namba 2 anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uniombe. Maana yake wewe uliyezaliwa una kipengele cha kufanyaje? Cha kutengeneza habari za maisha yako. Maana yake wewe uliyezaliwa una kipengele cha kuumba neno jipya katika maisha yako. Lakini lazima ujue cha kufanya. Lazima ufahamu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa nini? Kuwa urithi wako.
Urithi wako.
Uliandaliwa urithi mzuri. Usipouombea urithi mzuri huwezi kuishi. Kila anaishi kwenye urithi mzuri kuna kitu alijua kukifanya, kuna kitu alikiomba, kuna vitu aliviona na kuna vitu alivihitaji. Sasa usipohitaji maana yake hutaki, maana yake Mungu anawapa wengine. Ila unapoanza kuhitaji maana yake Mungu analeta. Anasema uniombe. Ufanyeje? Uniombe. Ndio maana tunamuomba Mungu. Kuna watu hapo wanaona tunawabadilishia mazingira ya urithi mbaya ya kusoma wasipate. Tunawaombea wanasoma, elimu zao zinawapa matokeo. Maana yake tunawarudishia urithi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na watu wanaweza kujiuliza urithi labda ni babangu ananiachia nyumba. Huo sio urithi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Urithi ni kurithi baraka zako ambazo Mungu alikuumbia. Maana yake kuziishi baraka zako, kuyaishi maisha mazuri, kuishi matendo mazuri, kuishi vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuishi vitu vizuri, huo ndio urithi. Anasema uniombe nitakupa mataifa kwa urithi wako. Maana yake mataifa yanaweza kukusujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliona kaka mmoja juzi ananiaga, leo yuko kwenye ndege, asubuhi ameshafika uwanja wa Nyerere Dar es Salaam. Anasema saa ngapi sijui, anapanda ndege mpaka Doha. Anatoka Doha anapanda ndege nyingine ya tatu, anaenda Saudia. Nilimwombea hapa mwezi wa ngapi hapa? Mlimuona juzi ananiaga hapa. Jumanne pia mlimuona hapa. Alikuwa anakaa nyumbani anateseka, amejifunzia masuala ya mining lakini hana chochote. Akaja nikamtamkia neno hapa. Leo anapanda ndege tatu, anaenda kazini, anafanya kazi wiki kadhaa, ndege zinamsafirisha tena tatu, zinamrudisha Tanzania kuja kupumzika. Waswahili wanasema anakuja kula bata Tanzania, alafu anarudi. Unaona hiyo furaha hiyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mliokuwepo hali yangu simuona ananiaga hapa. Haleluya. Anapanda ndege tatu. Yaani kampuni inamlipia, sio nauli yake, kampuni inafanyaje? Inamlipia. Anafanya kazi miezi kadhaa, Anakuja kupumzika kwanza Tanzania kidogo, kucheki familia. Anakuwa anahudumiwa kila kitu akiwa nyumbani, familia inahudumiwa. Haya ndio maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uniombe, nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Mtanzania leo anapanda ndege tatu, anapelekwa, anarudishwa kuja kupumzika, kustarehe, anarudi na ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni vitu lazima uweze kujua. Baraka Mungu ameziandaa kwa ajili yetu, lakini unafanya nini ili kupokea baraka? Hapo ndipo Mungu anapopahitaji. Angeendelea kubaki nyumbani, maana yake asingekuwa leo anapanda ndege tatu. Pastor, nashukuru tumetua vizuri huku, tuko Dar sasa hivi. Hapa tunaandaa ndege inaitwa sini Katari Airways, inatubeba inatupeleka mpaka Doha. Uniombee, safari ni ndefu hiyo kutoka Tanzania kwenda Doha. Ananiambia ule uwanja wa Doha ni kama uwanja wa ndege wa Nyerere mara 50. Mara ngapi? Mara 50. Yaani uwanja wetu wa Nyerere unaingia kwenye uwanja wa Doha mara 50. Ananiambia, yaani ni kama uviunganishe viwanja mara 50 hivi unaupata uwanja wa Doha. Anasema kila dakika ndege inashuka, nyingine inaruka, ndege inashuka, nyingine inaruka. Alafu anatoka pale Doha, ndege inambeba saa nyingine inapeleka Katari, anaenda kula bata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara mzuri mzuri wa madola, sema amina. Pokea na wewe hiyo baraka kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo neema na wewe mwezi huu kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea jina jipya na wewe mwaka huu kwa jina la Yesu. Unajua, unaweza ukafikiri kwamba wanaofanikiwa au wanaopata labda wao wana vichwa viwili, kumbe wako kama wewe, wana akili kama ya kwako, tena saa nyingine umewazidi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walifanikiwa au kufanikiwa kwao ni baada ya kujua cha kufanya. Baada ya kujua cha kufanyaje?
Cha kufanya.
Cha kufanya. Anasema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako.
Wako.
Kuna kipengele cha mataifa kwa nini? Yes. Maana yake ukuumbwa ubaki Tanzania, ukuumbwa ufie Afrika, uliumbwa kutoka nje ya Afrika pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliumbwa utoke nje ya Afrika, uliumbwa ukatafute baraka mpaka nje ya nchi. Lakini wakishamnyang'anya urithi wake mtu, maana yake watu wa mataifa mengine hawezi kumhitaji tena, hawezi kumkimbilia tena, hawezi kumpa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hicho kitu Mungu anakiomba. Baraka zetu zingine kuna mahali Mungu aliziweka, kuna watu Mungu ameshaziweka ndani yao. Sasa namna ya kuzifanya zije kwetu, hicho ni kipengele hiki cha urithi mzuri. Je, uliukumbuka kuuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alishaomba dunia ameimaliza, alishaiseti dunia ameimaliza. Je, wewe unaishi katika dunia, vitu vyake unaviishi? Hilo ndo swali la kujiuliza. Maisha ambayo Mungu alikuumbia duniani unayaishi? Ile la furaha, amani ambayo Mungu alikuumbia, je, unaishi hiyo furaha? Hapo ndo Mungu anachokihitaji hicho kitu. Je, Mungu alikuumba akasema utakuwa na afya nzuri, magonjwa yatakuwa ndani yako. Je, ni kweli afya nzuri unayo? Anasema uniombe. Anasema nami wewe ndiye mwanangu, nimekuzaa upya. Tamani kuzaliwa upya. Mungu akiingia ndani yako, haijalishi madaktari wamekukatia tamaa, figo zinapona, ini linapona, tumbo linapona, ndoa inapona, biashara inapona, umaskini unapona.
Amen.
Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu.
Napokea.
Anasema uniombe nami nitakuwa mataifa kuwa urithi,
Wako.
nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Ndio unaonaga hapa tunaombea watu wanapata mpaka kazi nje ya nchi. Maana yake tuna upako wa international. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna upako wa kimataifa ambao unaweza kukufanya wewe ukaenda mahali ambapo ukutarajia kufika katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo kaka ni mbauza, anaambia pastor, yaani nilienda mpaka nina hofu kwenye ndege, maana ndio mara ya kwanza kupanda hizo ndege. Unapanda ndege hii, unashuka na ndege hii, unapanda ndege nyingine, unapanda ndege nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia ndio maisha. Akasema katika maisha yangu sikutegemea mimi naweza nikapata nafasi, naweza nikaishi maisha haya nayo yaishi sasa. Hakutegemea katika maisha yake. Usiyoyastahili Mungu anaweza kukustahilisha, lakini lazima uweze kujua. Shike mkono jirani yako, mwambie jirani, usiyoyastahili Mungu anaweza kukustahilisha. Mungu ana tabia ya kustahilisha watu.
Anaweza akasema mwanangu huyu wamempotezea miaka 20, sasa namfanya mwaka huu ashangaze watu waliomshangaza miaka 20. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakati wa kufanikiwa, wakati wa baraka hauhitaji miaka mingi. Jina lako ni kukumbukwa, jina lako ni kusomeka, jina lako ni kunyanyuliwa na kupelekwa kwenye nafasi. Na hicho kitu ninakiona mwaka huu kitatokea kwa wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hicho kitu kitatokea kwa wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hicho kitu kitatokea kwa wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Tupigie makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Baraka si kwamba zipo, maisha mazuri si kwamba yapo, yapo, lakini unafanya nini kwa ajili ya maisha yako na kesho yako? Hicho ni kipengele kinakuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kipengele kinakuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rudia tena, watu hawajasikia. Sema uniombe.
Uniombe nami nitakupa mataifa.
Ndio. Nitakupa nini?
Mataifa kuwa urithi wako.
Ndio. Aha.
Na miisho ya dunia kuwa miliki yako.
Ndio. Na miisho ya dunia kuwa nini?
Miliki yako.
Kuwa miliki. Kumbe kuna miisho ya dunia. Hiyo miisho ya dunia kuishi inakutegemea wewe. Kikawa tumesubiri ajira Tanzania peke yake ni jambo jema, lakini moja ya vitu ninavyoviomba kwenye maombi yangu kwa ajili yako, naomba Mungu akupeleke nje hata ya Tanzania. Yaani uvunje mipaka ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uvunje mipaka ya nini?
Ya ukoo.
Ya ukoo. Kwa mwezi unalipwa dola 1,000, dola 20,000, dola 3,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake umevunja mipaka ya nini? Ya ukoo. Kama baba yake alikuwa mwalimu, alikufa kwa kulipwa mshahara wa shilingi 200,000, wewe utakuwa ulipwa milioni 2. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli babake alikuwa daktari, lakini maisha yake tukiyaona katika uhalisia, lazima uvunje mipaka. Asema nitakupa miisho ya dunia kuwa nini? Kuwa urithi wako.
Miliki yako.
Amina. Na mimi nakuombea Mungu akupe urithi mzuri kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Akupe urithi mzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea urithi wa mama mzuri kwa jina la Yesu. Wa baba pokea urithi mzuri kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Vijana pokea urithi mzuri tena kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea nguvu ya urithi mzuri kwa jina la Yesu.
Napokea.
Jipigie makofi mazuri. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Niondolee kila mipaka inayoishi kwenye hatua zangu hapa duniani.
Niondolee kila mipaka inayoishi kwenye hatua zangu Hapa duniani.
Niondolee kila mipaka inayoishi kwenye maisha yangu na kwenye hatua zangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Niondolee kila mipaka inayoishi kwenye maisha na kwenye hatua zangu kuanzia sasa Kwa jina la Yesu.
Hebu tamka, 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 tamka. Tamka hapo ulipo. Tamka, niondolee mipaka iliyosimama kwenye hatua zangu. Tamka kwa nguvu. Aha. Tamka kwa nguvu. Tamka mipaka itoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema leo. Sema ninaondoa kila aina ya mipaka inayoishi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye maisha yangu. Sema ninaiondoa. Sema ninaiondoa. Sema ninaiondoa. Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Naiondoa.
Hiyo mipaka iliyosimama kukulimiti ukae pale pale mwezi wa pili imeshaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ilishaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Imeshaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa lazima ujue, alisema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi Kuna vitu vimeshikiliwa, kuna vitu vimezuiliwa, kuna vitu wanaviishi wengine kwa ajili yako.
wako.
Unaweza ukapewa jina afu mtu akaishi jina lako. Mnaonaga mengi hapa. Huyo jina lake tunalo sisi, ye tulimfungia njia panda. Mliona Jumapili kilichotokea hapa. Tulikuwa na binti mmoja, mapepo yanasema yalishamweka njia panda yeye na mama yake, maana baba yake walimuua akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameshikiliwa pale, hawezi toka. Pastor, unataka umtoe ili iweje? Yananiambia mapepo hapa. Unataka umtoe ili iweje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia leo ninamtoa, sasa mtajua kwamba mimi ni prophet au ni mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlisikia nilipokuwa napiga makelele juzi hapa. Haleluya.
Amen.
Lakini tukamnasua kumtoa njia panda, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema uniombe nami nitafanya mataifa kuwa nini?
Urithi wako.
Kuwa urithi wako. Kuna watu waliandaliwa wako nje ya nchi ili waje wakupate wewe uweze kufanikiwa na kuwa na furaha. Sio kila aliyefanikiwa alifanikiwa akiwa Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mali, kuna vitu vya kimataifa. Ndio maana Mungu ametofautisha mabara. Kwa lazima uombee level ya kwenda nje ya mipaka. Usiendelee kuishi kwenye mpaka. Kuna watu wanaishi ndani ya mpaka. Amezaliwa hapo hapo, atazeekea hapo hapo, ataolewa hapo hapo, atafia hapo hapo. Kuna wakati unaanza kutoka. Una garment, unafuata mzigo wako. Yaani umetengeneza garment ni kama all, kama kanisa hili. Viereani zaidi ya 500 viko pale. Tenda, huwezi kununua mzigo hapa Mwanza. Unaenda Uganda, unaenda Kenya, unaenda Dubai, unaenda China, unaenda Uturuki kuleta vitenge, kuleta vitambaa. Yaani wakati huo kampuni inaongezeka. Kuna vitu usipovitaka huwezi kuviishi. Mama mmoja alikaa anamwambia yuko Bongo, anambia wewe, hii garment umekaa miaka mingapi? Anambia miaka 20 sasa. Kaambia panua mipaka ya akili yako. Ana cherehani kile kile kimoja na yeye yule yule mmoja anasubiri mteja mmoja amletee. Nikamwambia panua wigo. Leo amechukua ori kubwa, kanunua vyereani 4. Wafanyakazi wametokea, wamekuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukajilimiti sawasawa na mawazo yako, kwa sababu Mungu alishakuandalia urithi mzuri na hujui kutumia urithi mzuri, ukabaki pale pale. Hakuna aliyefanikiwa bila kupanua ozi ya mafanikio yake. Usiendelee kupata baraka ya wewe wewe, tamani kuishi kwenye baraka za watu wengine pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu nilikielezea, kuna somo moja hapo. Ukiangalia YouTube utaliona. Naelezea hivyo vitu. Kuna watu ambao ndani yao wana baraka kwa ajili ya watu wengine, au ndio wamekuwa matajiri duniani. Lakini ukiendelea kukomaa wewe kama wewe, kuna aina ya fedha hazitakaa zije kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hazitakaa zifanyeje?
Zidi.
Zije kwenye maisha yako. Lazima upanuke ozi mawazo. Una pharmacy, ongeza pharmacy ya pili. Weka mtaa mwingine uko Nsumba. Sema amina.
Amina.
Umefungua biashara, anza kuanza biashara ya pili, weka mfanyakazi kule. Kazi yako ni kusimamia. Umempa mzigo kiasi gani, itakiwa faida kiasi gani, ameuza shilingi ngapi, mahesabu yako wapi? Usiendelee kuwa kawaida. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Huo ndio urithi mzuri. Mungu alishatuwekea akili huko, alishatuwekea ufahamu huko, anatujua kwa akili na hekima tulizonazo. Tumia akili yako kumiliki vitu vyako. Sema amina.
Amina.
Tumia akili yako kumiliki baraka zako. Lazima ufahamu, lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa nini?
Urithi wako.
Kuwa urithi wako. Maana yake wewe upasi kukaa ndani ya mpaka, unapaswa kwenda zaidi ya mpaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe jiulize, hapa hatujawahi kutangaza popote, hatuna redio, hatuna TV, lakini tumeshahudumia watu mpaka kutoka kimataifa. Uliona juzi hapa tumeletewa barua ya mwaliko mwezi wa 5 twende Uganda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana yake kuna kitu katika ulimwengu wa roho Mungu alishatuumbia, lakini kilikuwa kimefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe halisi sio huyu anayechukanwa, anayechekwa. Wewe halisi ni yule aliyefanikiwa. Sema mimi halisi ni yule aliyefanikiwa.
Mimi halisi.
Sema mimi halisi ni yule aliyefanikiwa.
Mimi halisi ni yule aliyefanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo mwaka huu uachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema mwezi huu wa pili ukaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatua zako ziachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mambo mazuri ya kwako yaachiliwe yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka zako zote ziachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako waachiliwe wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Uzao wako waachiliwe wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako mazuri yaachiliwe yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri wewe. Lazima ujue kuna mambo yanaweza kashikiliwa kwa ajili yako. Kuna vitu vinaweza vikashikiliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Urithi wako unaweza ukashikiliwa. Wewe soma Biblia, kuna mtu anaitwa Yakobo alichukua baraka za kaka yake na ikawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikafanyaje?
Amen. Ikawezekana.
Alafu Yakobo leo anatajwa yeye ndo baraka. Alafu Esau atajwe. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sio Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Esau. Esau aliwekwa pembeni baada ya kutokujua cha kufanya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alinyang'anywa kwa chakula cha dengu, akauza uzali wake wa kwanza. Akadanganywa na chapati na ugali na furu, akauza utu wake mzima mzima. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tamani kuishi kwenye baraka zako, tamani kuishi kwenye nafasi yako, tamani kuishi kwenye hatua zako. Hatua zako sio hizi ulizonazo wewe. Wewe sio mtu wa kuitwa tu mama wa nyumbani. Wewe sio mtu wa kuachiwa posho. Takuwa nawe pia utenge posho pale. Sema amina.
Amina.
Yaani huku baba anaingiza milioni 3 na wewe una uwezo wa kuingiza. Sema amina.
Amina.
Mama unaingiza milioni 2 na baba anaweza kuingiza milioni 20. Sema amina.
Amina.
Lazima ujue. Anasema uniombe. Hicho kipengele anasema uniombe.
Ombe.
Maana yake lazima uombe. Anasema nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Kama umenyamaza, maana yake ni bubu asiyetaka urithi wake. Ndio tafasiri yake. Ni bubu anaishi duniani afu hataki urithi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa nini? Kuwa urithi wako.
Urithi wako.
Unapomwomba Mungu, yeye aje anacheka, anainua jeshi la malaika kwa ajili ya msako na kwa ajili ya baraka zako. Anaanza kusachi malaika, wanasachi kila pande, ni wapi ulipostahili kuwa. Maana malaika ni viumbe ambavyo vinaona ambapo paoni wewe. Vinaweza vikaona kwamba wewe ulistahili kuishi Marekani wakati bado uko Marekani, unatengenezewa passport hapa. Kuna binti mmoja ananiambia, "Pastor, najiandaa kwenda kwenye ubalozi wa Sweden, mchumba wangu amenitumia kila kitu, passport imeniombea nimepata, naenda kuomba visa ya kwenda Sweden." Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoka Kangae kwenda kuishi Sweden inawezekana, haijalishi ni la saba. Sura yako ikishaonekana katika ulimwengu wa roho, watu wanaanza kukutafuta kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wanaanza kukimbilia kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea sura yako ikaonekane tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haijalishi wala umewekewa machunusi ndugu, yataponea Sweden kule. Sema amen.
Amina.
Tunakaa tu hapo, wewe sio fenesi. Wewe waambie ronga, lakini nimeshaenda JMI. Tunabandua hiyo ngozi ya fenesi, naenda kwenye baraka zangu. Sema amina.
Amina.
Kule kule nitakutana na losheni ya Sweden, itaning'arisha, nitakuwa mrembo. Sema amina.
Amina.
Dunia inategemea sisi tunajua nini, inatuhitaji sisi tunajua nini. Mungu anaweza kila kitu. Ulimwona binti hapa na pastor, tayari mambo yamekaa vizuri, passport hii hapa, nimeshatumiwa na fedha, kila kitu na nauli, tiketi tayari. Hapa tu ni kwenda pale ubalozi wa Sweden, niende kule. Haijalishi una jicho moja, Mungu akishakuelewa umeshaeleweka tayari na mbingu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akikuelewa umeshaeleweka kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea Mungu akuelewe mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akukumbuke tena mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akunyanyue tena mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu abariki mikono yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu abariki kazi ya mikono yako tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lazima ujue, lazima ufahamu. Mungu hakupi kwa sababu wewe unajua kucheka vizuri, kwa sababu una jina zuri. Mungu akishaamua ufanikiwe, ameshaamua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akishaamua ameshafanyaje? Ameshaamua. Lazima ujue. Dai urithi wako. Muulize Mungu, haya maisha yangu ndo haya? Wewe muulize tu Mungu, maisha yangu ndo haya? Usikae tu kulizika na kurelax. Omba zaidi. Usiishie tu kwenye kibarua kimoja, nenda zaidi ya kibarua. Ndio maana unakuta watu Marekani huko wanafanya kazi mpaka 3 kwa siku, hawalali kule. Akija huku shangaa anashusha gorofa, sio mchezo. Muda ulionao cheza nao vizuri, utumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima utambue, yaani maisha ulionayo lazima uyaulize kwamba ni maisha yangu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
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 Amen.
Mwaka huu jambo zuri likazaliwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema jambo zuri mwaka huu likazaliwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwezi wa pili jambo jipya lizaliwe kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri wewe. Hayo makofi unayoyapiga ni baraka zimekufuata tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni baraka zimekuja ndani yako tena kwa jina la Yesu. Ni maisha mazuri yamekuja ndani yako tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Jipigie makofi mazuri wewe. Tamani, unamwambia Mungu, na mimi jambo jipya zuri lizaliwe kwa ajili yangu. Ni mkaka, tamani. Maandiko yanasema penye nia pana njia.
Unamwona kaka mwenzako anaendesha gari, na wewe anza kuomba kwamba siku moja na mimi nitakuwa na gari. Haianzaki magari, haianzaki majumba, haianzaki ndoa nzuri. Unaanza kujiandaa wewe. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tamani urithi mzuri, sema amina.
Amina.
Unatua kijijini kwako pale na gari kali, sema amina, ya milioni 180, sema inapendeza hiyo.
Pendeza.
Sio unaenda na daladala. Baba zako walipanda daladala na bajaji na baisikeli, na wewe unaenda na baisikeli. Hapo anakucheka, shinda Mwanza huyu amerudi sasa tunywe pombe pamoja. Wewe haendi kijijini mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashuka pale na gari nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Gari nzuri. Huo ndio urithi huo, sema amina.
Amina.
Hujawahi kusoma Biblia, Mungu anasema nitakupa majumba ambayo atakujenga wewe. Nitakupa magari ambayo kuyanunua wewe. Kuna vitu kwa ajili yako wewe. Ukishajulikana na kutambulika, Mungu anainua baraka kwa ajili yako. Mungu anakuinulia mtu mzuri kwa ajili yako. Mungu anakupa mtaji kwa ajili yako. Mungu anainua watu wazuri kwa ajili yako. Na mimi maombi yangu mwezi wa pili, Mungu akuinulie mtu mzuri kwa ajili yako. Akuinulie watu wazuri walitaje jina lako. Akuinulie watu wazuri wakupende. Akuinulie watu wazuri wakukubali. Pokea vitu vizuri tena kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ya Mungu, wewe unahitaji mtu mmoja atakayefanya furaha ya kudumu irudi tena kwenye maisha yako.
Amen.
Mtu huyo mmoja anatosha kwa kufanya kuwa na furaha. Ndio hiyo kaka ananiambia, Pastor, nimeomba hizo interview nimefanya za kwenda huko Saudia zaidi ya miaka 7, sikuwahi kuitwa hata siku moja. Lakini baada ya kuniwekea tu mkono, nikashangaa natumiwa email kwamba tunakuhitaji, jiandae, andaa passport, tunamtuma agent wetu akuandalie visa uje ufanye kazi. Simple tu. Huhitaji kuongea sana ili watu wakuelewe. Unahitaji kusema neno moja tu na roho yako ipone. Sema amina.
Amina.
Mwaka huu utatamka neno moja na baraka zitakukimbilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu utatamka neno moja tu na watu wazuri watakutafuta. Sema amina.
Amina.
Mwaka huu utatamka neno moja utaipata kazi. Sema amina.
Amina.
Mwaka huu utatamka neno moja watoto wako watapata ajira. Sema amina. Mwaka huu utatamka neno moja watoto wako wataolewa.
Amen.
Sema amina. Mwaka huu utatamka neno moja utainuliwa kiuchumi. Sema amina. Jipigie makofi mazuri.
Amen.
Waliofanikiwa hawaongeagi sana. Ni watu ambao akisema neno moja amemaliza. Hapa tuongeagi sana hapa. Oh, kuongea mpaka povu litutoka. Nishamwambia Mungu mahubiri ya kuhubiri mapovu yananitoka, sihitaji. Nahitaji neno moja tu na roho ya watu ipone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji utulivu. Tunahitaji Mungu atende. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Naziona baraka kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naziona baraka kwa ajili yako mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Naziona baraka kwa ajili yako mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukae vizuri, ujiandae vizuri. Mwaka huu Mungu alichokuwa anakisema, anasema atakuwa rafiki yetu. Atakuwa rafiki yetu. Mungu akishakuwa rafiki yako, maana yake baraka unazozihitaji unazipata kwa wakati. Unazipata kwa nini? Kwa wakati. Tamani Yesu awe rafiki yako. Yesu kwetu ni rafiki. Aha. Tukiomba kwa Baba, maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu atasikia. Aha. Kwa kutuhurumia, atujua tudhaifu, yasikia. Yesu kwetu ni nini? Ni rafiki. Lazima ufikie hatua umfanye Mungu kuwa rafiki. Sema amina. Umfanye Mungu kuwa nini? Kuwa Mungu akiwa rafiki yako, maana yake anaumba kitu kipya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akiwa rafiki yako, maana yake anaumba vitu kwa ajili yako. Ni kumwambia Mungu uyafanye mataifa kuwa urithi. Huwezi kuwa rafiki wa Mungu alafu ukose kazi. Huwezi kuwa rafiki wa Mungu ukose fedha. Huwezi kuwa rafiki wa Mungu ukose wateja. Haiwezekani hiyo. Lazima uwe rafiki wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamalizia hapa, anasemaje mtu wa Mungu? Aha.
Anamalizia
Ndio.
anasema utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
Ndio. Ndio. Aha.
Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Maana yake kuna kifungo kilichofunga kwa habari ya urithi wako. Lazima unyanyue fimbo ya chuma. Fimbo ya nini? Ya chuma. Umeelewa?
Amen.
Fimbo ya chuma itakufanya wewe kuachiliwa urithi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna aina za maombi upaswe wewe kwenda umepaka lipstiki, unapaswa kwenda umekaza uso. Maana yake unatafuta kitu kinachoamua hatima ya maisha yako. Katika eneo la kitu kinachoamua hatima ya maisha yako, usiende unacheka cheka. Usiende unafanyaje? Cheka cheka. Mungu anakupenda. Unaweza ukawa una degree na ukazikwa na degree. Unaweza ukawa na PhD ukazikwa na PhD bila kununua hata baiskeli. Kuitumia PhD kuwa nyumba, hicho kipengele kinakuhitaji wewe. Kuitumia PhD kuwa gari, hicho kipengele kinakuhitaji wewe mwenyewe. Unafikiriaje? Unawazaje? Una maono gani ndani yako? Maisha hayapo kama uyaoni maono. Maisha yapo kama wewe uoni. Kama uoni, maana yake ni kipofu asiyejua anakoenda. Lazima uone. Maisha haya yapo kwa ajili yako, lakini usipojua namna ya kuyadai, maana yake huwezi kuyaishi. Mwezi wa kwanza tumeukata hivi. Lazima mwezi wa pili uanze kujiuliza, mwezi wa pili wa kwanza umefanya nini na uboreshe tena wapi. Usiendelee kila unapoingia kila mwanzo wa mwaka unaugua. Kataa kuugua kila mwanzo wa mwezi, maana yake wanakuingiza na magonjwa kwenye mwezi. Maana kuna wakati waga natamani Mungu aniongezee upako, siku moja naenda hapo, itakaribia tarehe 1 ya mwanzo wa mwezi fulani, unawatoa wagonjwa wote hospitali, siku ni operation, unafika pale hakuna kumuuliza mlinzi, akikuzuia unanyosha mkono, anapiga mweleka, unaingia kwenye vyumba vyote, toa wagonjwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya mwezi hata mwezi mtu yuko kwenye magonjwa. Kila siku mwezi ni kuna watu kila akiingia kwenye mwezi anaugua. Ni jambo jema lakini si sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake anaingia kila mwezi na nini? Na magonjwa ya kiuchumi, kindoa. Kuna watu kila wanapotaka kuingia mwisho wa mwezi lazima wagombane kwenye familia. Kuna wengine wamegombana hata jana hapo tarehe 31 wamepigana mieleka nyumbani, mke na mume. Pigana mieleka mara jikoni puu, maji diaba limevunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Wanajua kwamba huyu atoke na aingie na matatizo. Lazima ujue, lazima ufahamu. Sio kila maisha unayoyaona yanatokea kwenye maisha yako ni maisha yako sahihi. Nasema kuna urithi mbaya na kuna urithi mzuri. Mwingine ni mwanaume huko mahali hapo umeoa, kila siku mnadundana kama ngoma huko nyumbani. Wewe sio drums. Achana na hivyo biashara. Kuna kitu umekikopi, ulichokiona baba anakiishi ndicho unachokiishi na wewe. Anampiga mama yake, mama yako alikuwa anashuhudia baba anampiga mama yako, unashuhudia. Sasa naendeleza. Sasa unasema naendeleza game. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jinsi ambavyo baba alikuwa anampiga mama ndivyo na mtoto anavyompiga mke wake. Mimi tangu watoto wamezaliwa hawajawahi kuona mimi nagombana na mama yao. Hawajui hicho kitu. Na wakikiona wanaweza wakashangaa, wanaweza kaniuliza, maana wana akili nzuri watoto wangu. Baba imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Baba imekuwaje? Maana watoto wangu wamekuwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Urithi mbaya. Lazima kuna vitu vikata. Moja ya vitu vinavyotuchelewesha kufanikiwa ni hizi tabia tulizo nazo tunazoziishi. Hizi tabia hizi. Kitabia ulicho nacho maana yake ni sehemu ya urithi kwenye maisha yako. Ni sehemu ya nini? Ya urithi kwenye maisha yako. Lazima ujue, lazima ufahamu. Kataa viashiria, kataa urithi mbaya, vikatae. Anza kuishi kwenye urithi mzuri. Hakuna kitu kizuri duniani kujifanya kuwa na furaha, kuishi kwenye furaha, kuwa na amani na watu wote. Hicho kitu hata usipoomba Mungu anabariki njia zako. Lakini kila siku kwenye familia mnagombana, maana yake wewe unayegombana unazuia baraka na unayegombana naye unamzuia baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Urithi mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wamekopa na kupesti tabia za miaka iliyopita, yuko nazo kwenye karne hii. Sasa utaishi na nani kwenye karne hii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Na Yesu akishakuwa rafiki yako, Mungu akishakuwa rafiki yako, maana yake kila kitu kinafanikiwa kwenye maisha. Lakini lazima ujue, anasema uniombe, anasema naye atawaponda kwa fimbo ya nini?
Ya chuma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walioshikilia urithi wako, upasi kuomba maombi ya kawaida. Na wafundisha aina ya maombi mengi mahali hapa. Kuna namna lazima ureact katika ukubwa, kwa sababu urithi wako ndo wewe. Usipodai urithi wako, maana yake mtafanana. Mko wanawake watano kwenye familia, wote mnafanana kimaisha. Huyu kaolewa sawa na hao wameolewa sawa, lakini hakuna mwenye maisha ambayo yanazidi mwenzake. Una kazi au hawana maisha na wewe una maisha. Sasa jitofautishe. Fanyaje? Jitofautishe. Anza kwenda zaidi ya kawaida. Anza kupiga hatua zaidi ya kawaida. Yaani hata watoto wakue wanaanza kujua kwamba baba si mtu wa kawaida, mama si mtu wa kawaida, ni mpambanaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni fighter, ni mpambanaji. Sema amina.
Amina.
Yaani lazima uangalie mama yake aliishi nini, baba yake aliishi nini, afu wewe boresha sasa. Afu nenda zaidi yao, sema amina. Nenda zaidi yao, sema amina.
Amina.
Nenda zaidi yao, sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jifunze kuishi katika urithi mzuri, sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jipigie makofi mazuri. Ongeza tena makofi mengine mazuri. Haleluya. Umesikia anasema na malaika wakafanyaje? Kila kitu kikakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima utamani, unamwambia Mungu mwaka huu nisiwe kama miaka mingine. Tamani, yani tamani, yani huku ndani tamani. Usiishie tu makoroboi pale, usiishie tu Uhuru pale, usiishie Deluxe pale. Anza kutamani, suka mipango, kaa vizuri, mlilie Mungu. Unamwambia Mungu, na mimi nataka nitoke, na mimi siku moja napanda ndege naenda Uturuki, naagiza kontena moja ya vitambaa, kontena moja ya vitenge, naleta mavazi kutoka Uturuki, naleta viatu vizuri kutoka Uturuki, nikiviingiza Mwanza, Mwanza nzima inazizima, inanikimbilia kwenye maisha yangu.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa una mtaji. Kuna mtu kwa taarifa yako mzuri ana mtaji kwa ajili yako. Sio kila aliyefanikiwa na mtaji wake wewe. Baraka zikishakuwa ndani yako, maana yake Mungu anakupa connection. Sema amina. Na mimi nakuombea Mungu akupe connection kwa jina la Yesu. Mungu akupe connection kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akikutengenezea connection, maana yake kuna maisha fulani unaanza kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa hata darasa la kwanza kuingia, ukawa unatoka Mwanza na mkalimani na mpaka China mkalimani, unakuja na makontena matatu manne. Mungu akishakutengenezea njia. Mwimbaji mmoja, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya. Mungu anatengenezaga njia. Akikutengenezea njia akasema huyu dada kwa kuwa amejitambua nami nimemzaa upya, acha nimfanye mataifa kwa urithi wake kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani unashangaa tayari unajuana na Wachina wakati huko Mwanza makontena yanatumwa yanakuja. Sema amina.
Amina.
Makontena yanatumwa, sema amina.
Amina.
Mungu akupe connection.
Mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akutengenezee connection kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaona Mungu atawatetea watu wengi mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akutetee kwenye baraka zako kwa jina la Yesu. Mungu akutetee kwenye ndoa yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akutetee kwenye biashara yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akutetee kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Mungu atetee watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Autetee uzao wako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Atetee biashara yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu.
Pokea.
Lazima ujue kuna vitu vingine mwambie Mungu, naomba unitetee, peke yangu siwezi. Siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe. Lazima ujue sio kila kitu utakiweza wewe. Kuna watu walishaandaliwa wa kukusaidia wewe. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Jipigie makofi mazuri na vigelegele. Tena napiga simu moja Ikulu, naambia unaongea na Pastor Erick, okay sawa. Tunahitaji hata milioni 500 hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, tunakutumia Pastor, tunakutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapiga simu unaambia naomba mpakie robota 200 za nguo na robota 300 za viatu. Sawa boss, tunaweza kupakia. Hela nitatuma, nyie anza mzigo, anza kupakia. Hela nitafanyaje? Nitatuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo sehemu ya maisha yako uliyopewa. Ndo sehemu ya maisha yako uliyopewa. Watu ambao wana urithi mzuri hawajipendekezi pendekezi sana, hawaongei ongei sana, wanasema neno moja. Ilishindikana zamani, mwaka huu Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Mwezi huu Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Mwaka huu Mungu akutetee kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwezi huu Mungu akutetee kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea baraka tena kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea baraka za mwezi wa pili kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea baraka wa mwezi wa pili kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea baraka zako za mwezi wa pili kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea baraka zako mwaka huu kwa jina la Yesu.
Napokea.
Makofi mazuri mazuri kwa ajili yako. Unakaa chumbani unamwambia Mungu, Mungu, naomba uniondolee magonjwa Baba. Nimechoka na magonjwa haya. Niondolee hili mwili na magonjwa, nirudishie afya nzuri. Nikutumikie vizuri. Sasa najua Mungu, nakupenda Mungu. I love you too much. I love you God. Unaambia Mungu ondoka na hili ugonjwa. Alafu nakuja kulala usiku, unaota ndoto hiyo umekamatwa mpaka unatokwa jasho, alafu unaamka asubuhi unatafuta mpaka sindano uioni kwenye mkono. Unaamka asubuhi unakuta tayari umesukwa vizuri na malaika. Sema amina. Unapendeza, umevishwa kanguo kazuri kazuri. Haleluya. Mungu anaambia bye mwanangu, magonjwa hutayaona.
Amen.
Mungu hakutupa tulisi magonjwa, hakutupa tulisi matatizo ya watu waliotupita. Ametupa tulisi vitu vizuri vya kutufanya tuwe na furaha, na mwaka huu vitazaliwa kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Nasema mwaka huu vitazaliwa kwa ajili yetu tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Jipigie makofi mazuri. Shika mkono jirani yako, mwambie jirani, mwaka huu kitu kizuri kizaliwe kwa ajili yako. Urithi mzuri uzaliwe kwa ajili yako. Jipigie makofi mazuri. Ongeza tena makofi mazuri.